Escort.
Harakisha bana, sema kenye unasema.
Hapana.
Ni kazi gani umekuwa ukifanya?
Mimi nimekuwa nikifanya kazi kwa hoteli.
Unaenda kujizurubisha Kilimani, babe?
Ah, usimnyonge.
Hakuna, hakuna.
Hapana bro, hatuwezi solve hizi vitu ukimnyonga hapa.
Hapana bana. Si tulikuwa nayo kwa nyumba saa hii. Nancy ametokelezea wapi?
Sasa mimi sijui juu mimi hakuna mtu nimecharge.
Babe, hebu niambie huyu ni nani saa hii?
Oh, I don't know.
Niambie huyu ni nani saa hii?
Sasa mimi sijui.
Ama nikasirike nipiganishe hii simu saa hii hapa chini. Huyu ni nani huyu?
Sasa unapiganisha simu yangu juu ya stranger.
Ni nani? Fanya hivi. Haki ni kuaibisha hapa mbele ya huyu. So fanya hivi, wewe shika simu zako, kwangu nisikupate. Unasikia wewe? Unasikia?
Hapana, nataka tu ukuje, kuna kitu nataka tuongee.
Aya, sawa basi, acha nikamu hivyo.
Sawa.
Sawa.
Haya, so hiyo ndio biashara.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ndio hiyo.
Haya, nilikwambia Jesse, nilikwambia nisikupate huku. Rada. Unafanya nini kwangu si utoke?
Na ukae chini tu solve mambo, Baba Arsen.
Ishia bana. Sisi tumeshamaliza nikakwambia utoke nisikupate.
Hakuna pahali naenda wapi? Hakuna pahali naenda, kaa chini tu solve mambo.
Unajua uliona nikiwa mpole sana huko kwa barabara ukafikira nimetulia.
Na si nimekwambia utulie tu solve mambo. Sasa
Niliagree nikakwambia utoke nisikupate kwa hao. Nini unafanya saa hii?
hakuna kitu hainanga solution. Mi nataka tu solve mambo, tulee mtoto wetu pamoja.
Ni kitu gani sijai kufanyia? Maisha unakanga venye unataka, venye unataka ndio nakuwekanga nayo. Mtu huyu akiitisha kitu nakupeanga. Akiitisha kitu nampatia, wewe ukiitisha kitu nakupatia. Nini ingine? Ndio uanze kunifanyia madharau.
Na si madharau, mi nilikuwa nafanya hivyo tukae vizuri. Juu
Kukaa vizuri gani? Na mimi naendanga job najituma nakuja nakupatia kila kitu kenye unataka. Nini ingine?
mambo ni mingi sasa. Si tunaongea hii story inaisha.
Unajua shida zenye tumepita, tulikuwa tunakaa single room kabla tukuje kwa hii two bedroom. Tumeanzia single room, maisha kidogo. Tulikuwa tunapika na stove tena ni nini? Nini sijai kufanyia? Nataka unielezee vizuri nini sijai kufanyia.
Amesema ya kwamba to cut you short, amesema hizi vitu zote alifanya juu ya familia yake na zile mambo umekuwa mkipitia, alikuwa anataka kukusaidia.
Mambo gani sasa?
Juu alikuwa ananiambia ni mashida zilimpush hadi akajipata anajiuza.
Mashida gani? Si tungekaa chini tu solve tujue venye tutasolve. Kujiuza ndio solution. Utajitetea aje? Kujiuza ndio ilikuwa solution.
Haikuwa solution lakini at least tumekaa vizuri.
Na sijakataa, hata mbeleni si tulikuwa tunakaa.
Juu hata wewe hujai niuliza pesa nakuja nazo natoa wapi. Of course unajua kazi ya hoteli haiwezi niweka hivyo.
Na sijakataa.
Wewe hujai uliza hiyo swali.
Sasa mbona nikuulize na unaenda job? Venye the same tu nakuchanga na kuwekea hapo pesa na kwa ushindangi ukiniuliza nimetoa wapi juu unajua niko kazi. The same case siwezi shughulika kuuliza pesa umetoa wapi. So hiyo ndio kazi umekuwa ukifanya all through.
Nimekuwa nikifanya.
Juu ya kukosa nini?
Siwezi kataa.
Nini umekosa?
Kukaa tu life poa.
Life gani poa na tumekuwa tukikaa life poa na wewe?
Before tufike hapa tumekuwa tukipitia mambo mingi sana.
Na sijakataa, basi tulikuwa tunasolve na tulikuwa tunaridhika na hiyo. Alafu
Baba Arsen, kuna kitu moja nataka kuuliza. Hiyo kazi unafanya nimesikia ni kazi yako. Si ni kweli? Your wife ameniexplainia akaniambia hiyo kazi ni yeye alikuwekea, ni kweli?
Hiyo tu ni pesa aliniongezea.
Alisema ni yeye alikuwekea na of late client hawajakuwa wakikuja sana. So ni kama income imeenda chini na pesa yenye unapata ukilipa shop haupati ya kuleta huku nyumbani. So hizo ndio vitu zenye zimempush to an extent, amesema wacha nijaribu place ingine kama income itaongezeka.
Lakini sijakataa, si bado tulikuwa tunakaa tu fiti. So hakuna ati ni ile kitu imeongeza kubwa. Na si job ati ni pesa nilikuja nikamwambia niko na hizi do. Unaweza niongezea, kuna pesa unaweza niongezea. Before nilikuwa nafanya boda.
So hii ni Oh.
Yeah, so ilibidi niuze boda after nimeona manini zimekuwa mingi, kabidi niuze boda tu zenye nilipata nikamwambia niongezee tuweke kazi. So si ati ni kazi aliniwekea, ni do aliniongezea.
Ni do alikuongezea.
Yeah.
Unajua mimi alikuwa ameniambia ni yeye alikufungulia biashara na alitoa pesa kwa hiyo escort.
Sasa hiyo ni ile ya kudefend juu hataki kuonekana ako na makosa. Mimi ni do tu aliniongezea, nikamwambia niko na do fulani, wewe niongezee do fulani.
Okay, amekubali makosa yake na ameniambia she's so sorry na bado anakupenda na if you can give him her a chance.
Sasa hiyo siwezi sikia. Hiyo siwezi sikia. Mpaka niambie nini ilikuwa inafanya, ni biashara gani hiyo mlikuwa. Sasa hiyo siwezi kusamehea na hata siwezi sikiza kama Deno hayuko hapa. Deno tuexplainie vizuri.
Mimi unajua mimi sijui huyo Dennis. Dennis unamjuaje?
Ni msee wangu wa Uber mwenye ananibebanga nikienda job ama tukienda mahali picnic nikiwapeleka mahali, mwenye anatubebeanga. Ile namba yenye nilipiga ilikuwa ya Deno.
Okay. Na Dennis umemjua for how long?
Tumejuana around a year. Juu alikuwa actually hata alikuwa anafanya kwa nduthi. So after ameuza nduthi akanunua gari. Na mimi si niliuzanga nduthi ndio nikaekelea job. So hapo ndio tulijuania kwa nduthi.
Okay, na hii time yote umei suspect Deno ni kama wanaongea na wife yako?
Ai, sijawahi. Sijawahi suspect.
Juu amesema ni Dennis, sorry, alimu connect hiyo kazi after ameona zile shida mnapitia.
Mi Deno hata tuongeangi mambo na familia. Yeye tu ni anibebe atupeleke mahali aturudishe.
Anasema Deno madam amesema Deno aliona vile mna struggle, akamuapproach akamwambia hiyo maisha unaishi mi naweza kutafutia place connection mahali unaweza ishi life poa na kuna job unafaa kuenda.
Oh, huyu.
So ye
So mmekuwa mkijuana na Deno?
Si tumejuana na Deno through wewe, lakini akakuja akaniambia hivyo na mimi nikaona ni sawa, nikakubali.
Ukakubali. Na sasa nataka huyo Deno akuje hapa I explain hiyo biashara mmekuwa mkifanya tangu lini.
Baba Arsen, kuna swali moja tu ningetaka kujua. Mulisema nyinyi usolve vitu zenyu mkiwa pamoja, si ni kweli? Let's assume your wife anasema yeye ako pole kwa ile kitu imetendeka, na ningetaka kujua after ume find out kila kitu na ile kazi amekuwa akifanya, amekubetray, amekufanyia 1 2 3, do you still love her? Bado unampenda?
Nampenda juu nilikuwa nafanya hiyo kila kitu juu nampenda. Kila kitu nilikuwa nafanyia juu nampenda. Na hata sasa nampenda, but sasa kuna venye inaenda inakuwa tough kwangu kidogo.
Okay, so you still love her?
I still love her.
Okay, what will it take for you to accept her apology? Juu yeye amesema yeye ni pole, ni shida. Unajua hizi judge mtu. Yeye anasema ni shida zilimpush. Na hii mambo yote amekuwa akifanya juu anakupenda wewe na mtoto. Wewe sasa unaanza kusema sijui Deno aite.
Sasa I prefer sasa sijui kwenye atatoka, bora niampigie simu ama kwenye wanatoananga wakienda biashara amlete.
Deno atatoka wapi?
Kama si hivyo itabidi mimi nikae na mtoto wangu, utoke uende. Na hata sasa inaweza kupakia vitu zako uende.
Hapana, tafuta tu Deno tuongee.
Sasa si wewe ndio utajua kwenye utamtoa juu si nyinyi ndio mnaonananga akikupeleka kwa biashara zako. Sasa tuna solve hiyo issues juu uliingiza third party, muite.
Unaweza muita?
Muite, si uliingiza third party, muite. Tutasolve akiwa hapa.
So kuna kitu mnaweza solve bila Deno?
Ah, hatuwezi.
Okay, if you want your apology to be accepted, basi unaweza pigia huyo Deno. Ama kuna kitu kingine nataka kumwambia? Ama nitoke kama si yuko?
Hata hatuwezi ongelelea.
Hapana, tunamuita tu ukiwa hapo. Tutamuita tu solve.
Juu unajua tukiwa huko nje, unakumbuka vile the first thing alikuwa amedeny akisema, alisema beshte yake mgani, sijui Nancy.
Nasema Nancy.
So I don't know if you are still talking the truth ama bado unatupanga. We don't know.
Hapana, sahii nimesema ukweli na ni mimi nilikuwa na hiyo simu, ni mimi nilikuwa na chat. Sasa mimi nataka tu anisamehe, turudi kama kawaida.
Hatuwezi rudi kama Deno yuko hapa. Si ulikubali kuingiza third party. Ndio kwa ndio anaweza kusaidia. Haya, muite.
Baba Arsen, hii job yenye unafanya of late imekuwa ikibehave aje, and are you able to provide for your family?
Of Course I am, hata kama ni kidogo. Okay, si hayuko poa vile, but at least na manage the familia.
Na manage the family. Sawa basi, pigia Deno.
Si nimekwambia mpigia Moski. Si nimekwambia upige Deno. Ama nikugonge ama tuanze vurugu.
Nampigia.
Ndio ujue niko serious.
Ngoja nimpigie.
Ampigie haraka.
Simu yangu ni kama haina credit. Acha tuone kama atapiga.
Kila kitu nakufanyianga. Kuna uanze biashara ingine.
Mi nilianza juu ya shida zangu.
Uliona usherati inalipa.
Hiyo yote nilifanya juu ya shida zangu na kutaka kuweka mtoto wangu vizuri.
Inaona ikiisha ndio hiyo inapigwa, chukua. Weka loudspeaker.
Hello.
Hello.
Ni aje msupa?
Poa.
Mbona umenieka hivyo?
Ndo nilikuwa nataka kwanza ukuje kwa nyumba.
Ah, nakuja kwa nyumba kufanya nini? Na unajua time ni mbaya. Unajua msee yako hapa anashinda akinisumbua na masimu hapa hivyo.
Ndio nataka ukuje kwa nyumba, kuna kitu emergency imetokea tu kidogo, halafu tutoke hivyo.
Emergency gani sasa?
Na si ukuje kwa nyumba, ukikuja kwa nyumba ndio utajua. Ndio tutokanishe hivyo.
Ah, na sasa acha niingie juu hata nilikuwa tu around, sikuwa niko mbali, nilikuwa nachapa tu round hapa hivyo. Kuna customer alikuwa ameniita
Eh.
hapa hivi area ya kwenu, lakini acha ni nikuje.
Sawa, kuja hivyo tutokanishe. Wewe jua venye utaambia hiyo client kwanza, tumalize hii kitu halafu tuende.
Alafu mko na nani kwa nyumba ama?
Niko peke yangu mzee, si unajua kawaida yake ashaingia job.
Si katai nilimdrop asubuhi, lakini unajua kunaendanga hivyo, anarudi kwa nyumba.
Hapana, hayuko, wewe kuja.
Ama unataka nijipate kwa ngori?
Hapana, hayuko.
Eh.
Eh.
So la sawa, acha ni kamu hivyo basi.
Sawa, nakungoja.
Sawa sawa, umesema ni kusafi, hakuna mtu huko,
Hakuna mtu, wewe kuja. Na kuna kitu nataka tuongee na wewe.
ni wewe tu eh?
Kuna kitu nataka tuongee kwanza before niende kwa hiyo client.
Ama leo umeniamulia
Hapana.
eh?
Hapana, nataka tu ukuje, kuna kitu nataka tuongee.
Aya, sawa basi, acha ni kamu hivyo.
Sawa.
Sawa.
Haya, so hiyo ndio biashara. So mnaongeanga hivyo. Saa zenye mnaitania mboka ama pia vile umemwamulia.
Hakuna kumwamulia, nimemwamulia. Si nimepiga simu juu yako.
Hiyo ndio the gymnastic nilikuwa nasikia, ama si yeye?
Ngoja afike tuone tuongee. Mi haja yangu sasa ni tuongee na wewe, turudiane, tuachane na hii mambo ingine.
Twa gymnastic, wewe ndio nakuguza venye inafaa. Si ndio?
Hapana.
So kuna shughuli huwa mnapiga na yeye juu vile anaongea akikwambia hataki umweke kwa ngori,
Kuna ndiye ni mtu ako na confidence. Si ndio? Ni biashara mmekuwa mkipiga.
ama pia yeye kuna ni Wamboka.
Pia ni wamboka.
Hapana, yeye hayuko hapo.
Sikia venye ako na confidence. Ama leo umeniamulia. Leo umemwamulia.
Hapana. Si simu nimepiga juu yako mimi. Mi hakuna pahali tulikuwa tumepanga na Deno kuonana.
Haya. Na nilikuwa nakujia muenda wapi?
Nimemwambia apitie kwa nyumba juu nataka tuongee. Saa zingine apitiangi huku, saa zingine ananipeanga tu namba ya client, mi naenda. Hata hatuonanangi.
Mwambie sikai, emergency ni haraka haraka.
Anafika, acha afike.
So huyo Dennis apart from hiyo kazi ya taxi anakuanga na nini?
Na site yake ya ku connect watu.
Eh, hiyo ndo kazi anafanyanga.
Hiyo ndio side hustle yake ya kuconnect wasichana.
Mm.
Mnakuanga wasichana kama wangapi huko?
Eh, tunakuanga wengi. Lakini kunalingana na venye client wako. Wakiwa wengi wasichana wanakuanga wengi tu.
Inakuanga hoteli ama inakuanga nyumba ni mtu mmoja, mtu na wake, ama inakuanga aje?
Huwa tuna meet kwa hoteli.
Kwa hoteli.
Eh.
So client ni mtu anakuwa wawili ama mnakuwa watatu?
As in,
Okay, mkienda kwa hoteli kuna huyo jinafsi mwenye mlikuwa na meet naye, si ni kweli? Ulikuwa meet peke yako ama kulikuwa na msichana mwingine?
peke yangu tu. Mtu anaendanga peke yake.
Oh, peke yake. Okay, hiyo payment ukipewa, huyu mwenye amekuconnect kuna share huwa anapewa ama yeye anawa connect for free ama yeye analipwa na huyo client?
Yeye atalipwa na client. Mi zangu ni zangu, yeye alipwa na client.
Oh, hakuna share yenye mnapeananga na huyo nani Deno?
Ah.
Sawa, sisi nitangoja, wacha tuone vile itakuwa.
Hata sitaki kuongeza kitu.
Ndio mambo yenye inaenda ikichipuka. I don't know.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show